Tulikubaliana na ndugu zangu ambao tunashirikiana na wao katika serikali ya Kenya, akiwemo spika wetu Moses Wetangula, akiwemo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na viongozi wale wengine, ya kwamba tutatembea kwa pamoja. Jana tulikubaliana na kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga kwamba tushirikiane, sio kwa manufaa ya kiongozi fulani ama jamii fulani, ni kwa manufaa na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana, tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tupange kwa pamoja uchumi wetu, tupange kwa pamoja ajira kwa vijana wetu, tupange kwa pamoja vile tunaweza kulisha taifa na vile tunaweza kuendesha taifa letu katika hali ambapo Wakenya wote watajihisi kwamba they belong to one inclusive, indivisible, progressive nation called Kenya. And therefore, without a doubt, I must say to all the leaders who share in the vision of a united nation, of a united, prosperous Kenya that is inclusive, that we must work together in that manner. I am a great believer that Chebukati believed in that kind of a nation. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. And that is why I serve as president the people who voted for me and those who did not vote for me, because they are Kenyans equally. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena Kenya ya ubaguzi ama ukabila ama chuki ama migawanyiko, kwa sababu ukabila na chuki na migawanyiko haiwezi kutusaidia kwenda mbele kama taifa. We need to move together as a nation. And it is the reason why we will make sure that development in a nation is spread across the nation without any consideration, tribal, regional, or otherwise. We spread development in this country equally. Mimi si mgeni Trans Nzoia hii kwa mambo ya maendeleo. Nimekuwa hapa, nimetembea na watu wa Trans Nzoia kwa mambo ya mabarabara, mambo yale mengine yote. Nakumbuka nilikuja hapa tukaanzisha ile barabara imetoka pale Moi's Bridge, ikakuja Kaplamai, Sibanga mpaka Maili Saba na ikaenda mpaka Maili 11. Huyu mjumbe wetu Magufuli anajua hiyo barabara imefika Maili 11, lakini najua kwamba kuna sehemu imebaki kwa hiyo barabara kutoka Kaplamai mpaka Kachibora. Hiyo barabara iko shida hapo kidogo, na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapo Kaplamai mpaka Kachibora, niwaambie tayari yule contractor nimemrudisha na atakuja kukamilisha hiyo sehemu imebaki pamoja na daraja. Daraja pia haijajengwa. I have already given firm instructions that it must be completed and also the bridge must be built, and we have committed enough resources to make sure that that road is complete. Nilikuja hapa vile vile tukaanzisha barabara ya kutoka Kitale kwenda Endebess mpaka Suam. Hiyo barabara imekamilika. Kuna sections kidogo kidogo ambayo tunanyorosha, alafu pia tumejenga border post pale Suam kurahisisha mambo ya biashara kati ya Kenya na nchi yetu jirani ya Uganda. Mimi nataka niseme Hapa, without fear of any contradiction, that Wafula Chebukati was intelligent, courageous, and a man of great integrity. Huyu Chebukati is a shujaa and a hero of our nation. I say so as the President of Kenya, without any fear of qualification, equivocation, or any doubt in my mind that that is correct. Wafula Chebukati, throughout his life, has demonstrated great leadership and great integrity. Wafula Chebukati did the right thing. He was intelligent and he could not be confused because he was an intelligent person. Wafula Chebukati was courageous and a bold leader. He could not be threatened. He could not be blackmailed. He did the right thing. And Wafula Chebukati was a man of integrity. He could not be compromised. He could not be bought. He could not be bribed. He did the right thing. And therefore, on this send-off of this great leader, great man of the Republic of Kenya, I proudly say Chebukati was intelligent, he was courageous and bold, and he was a man of great integrity. Wafula Chebukati, fare thee well. Kuna saa zingine inasemekana mtu amepata kazi, lakini kuna wakati mwingine inasemekana kazi imepata mtu. Kwa Chebukati, nasema without fear of any contradiction, kazi ilimpata mwenyewe. Huyu Chebukati discharged his responsibility, constitutional, legal, moral responsibility as chair of IEBC with great distinction. When the history of our country and our nation is written, Chebukati will not be a footnote. He will not be a paragraph. He will not be a chapter. There will be a whole book about Wafula Chebukati. And today, here in Trans Nzoia, in this small village, we send off a great man. I am proud of the family he has brought up. I have listened to Rachel. I have listened to Emmanuel. I have listened to Jonathan. You can no doubt that he brought up a great family. And a man is measured by the kind of family he brings up, apart from all the other things that we do. So today we are sending off Wafula Chebukati, a hero, a leader, a man who stood out. This Wafula Chebukati, if he was another person, we wouldn't be having the Kenya as we know it today. He went through great intimidation. He announced the elections under great difficulty. But he chose to do the right thing rather than be intimidated or rather than be compromised. I can say here, because this is his last post, that powerful people from the security sector, from the administration, Went to Bomas to try and change the elections of 2022 with might and money and power, but Chebukati said he would rather.